Kingine ambacho tulikuwa tukiangalia hapa kwenye CLSI tunapokuwa tunaitumia, tuangalie zile comments. Kuna comment kule zimewekewa namba, comment ya kwanza, comment ya pili, unakuta hapa kuna breakpoint, lakini kule kuna comment kule mbele au kuna comment somewhere hapo katikati zimeandikwa zile comment zimepewa namba. Zile comment ni muhimu sana kwa sababu zitakupa exceptions kwamba okay, haya hapa mimi sina oxacillin ambayo imekuwa inatoa results ambayo ni relevant za lab kwa kutumia disc diffusion. Mbadala wake ni nini? Itakwambia ni cefoxitin. Kwa utatumia cefoxitin ambayo ikiwa na breakpoint hii hapa itakuwa na jibu yake. Kuna comment ambayo itakwambia kwamba okay, ukipata majibu ya cefotaxime, cefotaxime ni majibu ya ceftriaxone. Kwa hiyo badala ya kutest hizo dawa zote ni kupoteza tu muda, unaweza ukatest cefotaxime kwa Enterobacteriaceae, basi majibu yake yakawa ndio majibu ya ceftriaxone. Au unaweza uka interchange ukatest labda ceftriaxone afu majibu yake yakawa ndio majibu ya cefotaxime. Sasa hizo maelezo huwezi kuzipata sehemu nyingine zaidi ya kwenye zile comment. Kwenye comment pia faida yake unaweza ukakuta kwa mfano kuna organism kama ukiangalia guideline ya nyuma ya 2022 ya CLSI 2022 huko nyuma ya 2022 unakuta pale walikuwa wamezitenganisha, wameangalia Enterobacteriaceae ndio, lakini ikifika kwenye ciprofloxacin breakpoint zake zikawa zinatofautiana kati ya Enterobacteriaceae na Salmonella. Salmonella pia ni Enterobacteriaceae, lakini wakaja kaweka special comment kwamba hapa kwa Salmonella tutatumia ciprofloxacin afu breakpoint yetu itakuwa ni kuanzia milimita 25, lakini hizi nyingine kuanzia milimita 22. Kwa hiyo mathalan, kwa hiyo katika zile points unaona kwamba okay, nikiwa na Salmonella situmii hii breakpoint ya general, yani situmii hii kama ni milimita 22, situmii hii ya general, sijui milimita 23, situmii hii ya general, badala yake nitatumia ile ya specific ya Salmonella kama nina identification organism wangu. Kwa hiyo kuna organism ambao hatuwezi kufanya kitu chochote, lazima tupate a true identification kwanza. Kama ni Enterobacteriaceae ndio, ni Enterobacteriaceae gani? Ni Salmonella. Haya, Salmonella kwenye ciprofloxacin na angalia kwenye comment, inatakiwa nianzie susceptibility yake, nitaanzia milimita 25 au milimita 26. Lakini ukiangalia hii ambayo ni hapo hii updated sasa, kwa mfano ambazo zinaendelea sasa hivi, wameamua wamefanya decision ya breakpoint moja. Unakuta milimita 25 ina kati ya cross kwa Enterobacteriaceae wote including Salmonella na nini. Lakini hiyo ni faida ya sehemu zile za comment kuzizingatia. Kwa hiyo ni muhimu sana kusoma zile comment mtu akiwa anatengeneza guideline yake ya lab kwa ajili ya matumizi ya yeye. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatumia, najua wanaangalia kwenye line, wachache sana ambao wanafanya hii MIC ambayo ni minimum inhibitory concentration method, wengi wanatumia disc diffusion method for the current. So kama wanatumia disc diffusion method, kwa hiyo hii disc diffusion method inabidi tuiangalie kwa ukubwa zaidi, kwa sababu hizi breakpoint kuonekana tu zone haimaanishi kwamba hiyo dawa itafanya kazi kwenye mwili wa mgonjwa. Kuna interaction nyingi sana kati ya dawa na mwili wa mgonjwa, kati ya dawa na kimelea yule ambaye tunataka kumsuppress, kati ya dawa labda na storage, kuna storage conditions, kuna vitu mbalimbali ambavyo kuangalia, kuna conditions za mwili ambazo wanaotoa dawa wanajua. Kwa mfano kuna magonjwa ambayo mtu akiwa nayo hawezi kutumia dawa fulani, kwa hiyo hatufanyi tu. Ndio maana unaweza kukuta dawa inaweza ikasaidia kutibu labda Escherichia coli, ikawaondoa kabisa Escherichia coli, lakini mtu akawa na maambukizi labda ya Escherichia coli kwenye mfumo labda wa mkojo, ikawa UTI, labda urinary tract infection, hatuwezi kumtibu kwa dawa ile, ingawa ina suppress, lakini mdudu huyo huyo, kimelea huyo huyo akiwa kwenye damu, tunaweza tukatumia dawa ile kumsuppress, kwa sababu kuna interaction kati ya sehemu ambayo ile dawa inatakiwa itarget na huyu na hii dawa yenyewe hizi content ambayo mwisho wa siku tunataka tupate usalama wa mgonjwa wetu na mwisho wa siku tupate matibabu mazuri ya mgonjwa wetu ili tuweze kuboresha sekta ya afya vizuri. Sasa hiyo ni sehemu muhimu sana katika kitu cha msingi pia cha kuangalia tunaposoma hizi CLSI guideline. Kitu cha msingi pia kingine cha kuangalia kwenye hizi CLSI guideline tunapokuwa tunasoma ni kwamba CLSI guideline inatupa the comprehensive instruction, maelezo ya kina kuhusu kwamba tunatakiwa tutumie condition gani tunapokuwa tunafanya hivi vipimo. Kuna condition zile. Kwa hiyo kuna McFarland labda unatakiwa uiangalie, labda unataka upime ule turbidity baada ushatengeneza suspension, turbidity ile inatakiwa iwe 0.5 McFarland, wamekuandikia kabisa pale kwenye header. Kwa hiyo kila page ambayo ina organism, sasa wanaanza wale organism ambao wanatakiwa uangalie breakpoint za dawa zake, utaona pale juu wameandika kwamba tutatumia McFarland gani, tutatumia media gani, ambayo media ni Mueller-Hinton, lakini inaandikwa pale Kwa hiyo kama unatumia dilution method, labda unatumia disc diffusion, unatumia media gani kwenye kufanya hiyo susceptibility test? Dawa unaweka dawa ngapi kwenye petri dish yenye size gani? Imeandikwa pale. Kwa hiyo kazi yako ni kuangalia, sio tu unakuta umechukua labda Neisseria, unakuta na Neisseria unafanya Neisseria susceptibility test, labda Neisseria au wanasababisha gonorrhea, Neisseria gonorrhea, alafu unaweka tu dawa zako, unajaza dawa sita pale kwenye ile petri dish. Kumbe Neisseria kwenye petri dish yako ambayo ina diameter ya milimita 100 au tunasema sentimita 10, ile yenye diameter ya sentimita 10 petri dish yako inatakiwa labda iwe na maximum ya dawa tatu. Hii dawa sita ni kwa hao wengine ambao tuna Staphylococcus aureus. Kwa hiyo unatakiwa uangalie pale juu wameandika kwamba unaweka disk ngapi. Incubation time imeandikwa pale kwenye header. Ni muhimu sana kwamba una incubate kwa muda gani. Kuna ambao organism ambao ni kuanzia 16 hours to 18 hours baada ya kufanya antimicrobial susceptibility test. Imeandikwa kwenye CLSI pale kwenye ile header. Lakini kuna wengine wanakuandikia kwamba 18 to 24 hours. Kuna mwingine ni 18 to 20 hours. Ujue kwamba utakapokuwa unazidisha yale masaa au unapunguza yale masaa, unaathiri majibu ambayo unayatoa, validity. Na ukiathiri majibu utapata majibu sio sawa ya dawa. Utatoa comment, utamwambia clinician kwamba dawa ambayo inaweza ikasuppress ikamsaidia kumtibu huyo mgonjwa ni dawa hii, kumbe ile dawa sio sahihi kwa sababu majibu yamekuwa sio sahihi. Hapo ndio mwanzo wa usugu wa dawa. Watu wanaweza kupata usugu wa dawa kwa kutumia dawa ambazo sio sahihi. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana watu wa lab wanatakiwa waje wa pay attention kwenye ile. Hapo hapo kwenye header bado kuna control strain. Quality control material ambao una known values. Have the known values. Kwa hiyo kama material ambayo unajua value zake kwamba hii najua ni organism fulani, wanaandikwa pale kwamba okay, hapa na test labda Enterobacteriaceae, nitatumia labda Escherichia coli ATCC strain labda 25 92 92 labda 92 3 au 25 92 2. Kwa hiyo ATCC strain. ATCC ni American Type Culture Collection. Kwa hiyo hizo ni control strain ambazo ni standard pia zinatumika duniani. Kuna nyingine inaitwa NCTC ambayo unaweza kukutana nazo pia. Kwa hiyo sasa hizo control strain hao aina organism wanaandikwa pale kwamba nafanya procedure hii, lakini nikiwa na test hapa control organism ambao ata control procedure yangu kuona kwamba nafuata taratibu sahihi, nafuata procedure sahihi, mazingira yangu nimeweka sahihi, vile vitu ambavyo tutavitumia kama quality control vinaandikwa pale kwenye header. Kwa hiyo ni kazi yako. Incubation environment inatakiwa ni incubate mazingira gani? Inaandikwa pale kwenye header. Temperature ngapi? Labda 35 plus or minus 2. Imeandikwa pale degree centigrade. With or without air, ambient air, labda with labda anaerobic environment or aerobic environment. Labda yenye CO2, tunaweka carbon dioxide percentage labda asilimia 5, inaandikwa pale. Incubation, una incubate kwa mazingira gani? Kwa hiyo ni sehemu muhimu sana mtu akuwa anafanya, lazima angalie ile guideline yake vizuri pale kwenye header. Ni vitu vya msingi sana. Tuangalie hizo breakdown, tuangalie aina magrupu ya dawa, tuangalie dawa ambazo pia zinajirudia. Yaani kwa mfano pale imeandikwa kabisa cefox, labda cefotaxime au ceftriaxone. Kukuta dawa imeandikwa O, maana yake tunatumia moja. Unakuta imeandikwa erythromycin au azithromycin. Unatumia moja, ukitesti moja ita represent nyingine. Hizo zote unatakiwa uangalie unapotumia hii guideline ya CLSI. Kwa mwisho wa siku tutaproduce standard operating procedure zetu au SOP zetu vizuri, zikawa na standard nzuri. Hatuwezi kukosea kosea tukawa na mtu unamkuta ametest Streptococcus pneumoniae akatumia gentamicin mule ndani kaweka gentamicin, haiwezi kufanya kazi kwa hawa Streptococcus pneumoniae, haiwezi kufanya kazi. Mtu kaweka pale hujui kaipata wapi, hujui breakpoint kaipata wapi, na kashatoa majibu kasema this is susceptible au this is resistant, hujui kaitoa wapi. Kwa hiyo lazima uangalie dawa sahihi kutokana na aina organism, na lazima uwe updated kwa sababu hizi versions, hizi documents zinakuwa updated annually. Kwa hiyo nataka tu tuboreshe hizi documents zetu kwa sababu uzembe ambao unaweza ukawa played tunapokuwa labda lab, labda kutokuwa updated tunapokuwa lab, inaweza ikapelekea shida kubwa duniani, ikiwa ni pamoja na kuongeza matatizo makubwa kama usugu wa dawa duniani kwa watu kupewa dawa ambazo sio sahihi kupitia majibu ya maabara. Kwa hiyo tuendelee kuboresha career yetu, tuendelee kujiongeza kwenye profession zetu, tuendelee kuwa updated, kujua kinachoendelea duniani, updates, tafiti mbalimbali, guidelines zetu tujue version ambazo ni most current na kinacho pop up kwenye dunia, ili tuweze kutengeneza procedure zetu ziwe na ufanisi. Nilikuwa tunajaribu kuongeza inputs hapo. Kama una kitu kingine ambacho cha msingi sana ambacho unahitaji labda tukijue, unaweza ukahita kwenye comment kutoka kwenye CLSI guideline Afu baadaye unaweza ukaisoma hiyo document yako ukaitumia kutengeneza SOP yako ambayo haina shida, ili tuendelee kujifunza pia. Tuko pamoja sana. Naitwa Saniru Bia Kimweri, ni mtaaluma wa maabara tiba. Grow up in laboratory medicine. Asante sana.